Bismillahi rahmani rahim. Hamdan lirabbi tahassunan bi Muhammadin wa anqadhana bihi min dhulmatin wa dayaj. Ya Rabbi salli wa sallim wa barik ala sahibi taj wal mi'raj wal buraq wal alam man jismuhu mu'attarun mutahharun munawwar man ismuhu marfu'un mawdu'un maktubun ala al-lawhi wal qalam badri الدجى ونور الهدى ومصباح الظلم جد الصبيحين وابن الذبيحين سيد القونين الحبيب الزين ليته خصني برؤية وجهي له وجه جميل لو تراه ترى قمرا منيرا في الهلال والشمس تغشل من أنوار طلعته هذا الجمال فما أبهى محياه. والصلاة والسلام عليه وعلى آله وصحابته غر الميامين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى. قال الله تعالى في محكم كتابه تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا إلى آخر الآية. وقال صلى الله عليه وسلم: إذا قال العبد إني أخاف من النار ولم يكن عن الذنوب فهو كذاب. Ndugu zangu Waislamu, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na nyie pia mumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutuafikia kuipata siku ya Ijumaa, siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kaipanga kwamba kila siku ya Ijumaa wakutane Waislamu kwa ajili ya kukumbushana mambo mazuri na kuamrishana mambo mema. Alhamdulillah, ni neema kubwa sana hii kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweka fikra kama hii. Lau ingelikuwa hakuna nafasi ya watu kuamrishana mema kwa wiki mara moja, japo mara moja, basi ingekuwa dini ni yenye kufifia sana. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akakionea mbali, akaona hawa waja wangu ni waja ambao kwamba wasipokuwa wakikumbushwa wakati kwa wakati itakuwa ni matatizo, na ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaweka yaumul Jumu'ah kuweza kukumbushana. Na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia akasema katika Qur'an, wadhakkir, kumbushaneni, fa inna dhikra tanfa'u almu'minin, kwa sababu kule kukumbushana kuna wafaa waumini. Rehma na aman zimfikie kipenzi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, mtume ambaye kwamba kafanya bidii kwa juhudi yake, kwa mali yake na kwa mali ya masahaba zake kuweza kuhakikisha kilima cha la ilaha illa Allah hiya al-ulya, ndiyo kilima ambacho kwamba kiko juu. Na ukitaka kujua kilima cha la ilaha illa Allah kiko juu katika dunia nzima, anapokufa kiongozi lazima bendera iteremshe nusu mlingoti, lakini katika mji wa Saudia, mji wa Makka, Kwa vile bendera yao ni ya la ilaha illa Allah, hata afe nani, bendera haiteremshi, kwa sababu ikiteremshwa itakuwa yule aliyekufa ni bora kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ile bendera hubaki pale pale. Bendera za dunia nzima akifa kiongozi huteremshwa, lakini bendera ya Saudia kwa sababu imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na la ilaha illa Allah hiya al-ulya, ndio kilma ambacho kwamba kiko juu. Basi hii bendera ya la ilaha illa Allah mji wa Saudia huwa haiteremshi hata akafa mfalme gani. Tangu ilipopandishwa iko pale pale, kuonesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiya al-ulya, ndiye aliye juu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yote hii ilikuwa ni bidii yake, kahakikisha mpaka leo alhamdulillah, Wakamba, Wakikuyu, Wazungu, Wahindi, kila kabila, kilma cha la ilaha illa Allah kimeweza kufika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amlipe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam makaman mahmuda, mahali ambapo kwamba ni patukufu, mahali ambapo kwamba alladhi wa'atahu, ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempromise ama amempa ahadi kuwa mahali hapa atampa. Kila Muislamu anapokaa muombee Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu wallahi lau si Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tungekuwa katika shida kubwa, tungekuwa katika shida duniani na kesho akhera pia tungekuwa katika shida. Lakini kwa ajili ya Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam leo ndio tunaweza kujijua na tunaweza kujitambua, kwa sababu katufundisha mambo mengi sana katika dini yetu. Tuko katika mwezi wa Shaaban, mwezi ambao kwamba ni mtukufu katika miezi mitukufu. Hii sasa watu wako katika kujiandaa katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba ni wa rehma, mwezi ambao kwamba ni wa maghfira, mwezi ambao kwamba ni wa itqun minan nar. Kwa wale waja wema, mwezi huu wa Shaaban ukifika, wao huwa wana raha kubwa sana. Lakini kuna watu ambao kwamba mwezi huu wa Shaaban ukifika, roho zao zinakuwa taaban, kwa sababu wanajua Ramadhani ikiingia itabidi waache chakula, wapende wasipende. Yaani watu wanapenda kula mpaka mwezi wa Ramadhani ukiingia wanakasirika, lakini kuna watu ambao kwamba mwezi wa Ramadhani wanauliza utafika lini? Wale wanaompenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na wanaompenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huu ni mwezi wa kujiandaa, ni mwezi wazungu wanasema ni mwezi ambao kwamba you have to pull up your socks, yani ni mwezi ambao kwamba you prepare yourself, yani unajitayarisha kuingia katika ibada ambayo kwamba ni moja, ambayo kwamba ni nguzo katika nguzo za Kiislamu. Maanake nguzo za Kiislamu ni tano: ni kushuhudia kwamba Mola apasaye kuabudiwa kwa haki ni mmoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mwisho, wa iqamu sala, kusimamisha swala, wa itau zaka, kutoa zaka, wa saumu Ramadhan, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sasa kwa vile mwezi huu ni mwezi ambao kwamba baada ya mwezi huu tunaingilia mwezi mtukufu wa Ramadhan, ili mwanaadamu kuweza kujiandaa, jambo moja ambalo kwamba mwanadamu anafaa kujiandaa nalo ni maghfira, kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanadamu tunatenda madhambi usiku na mchana, kila kuchao, madhambi ya macho, madhambi ya mdomo, madhambi ya kushika, Madhambi ya kutembea, yani mwanadamu kazungukwa na madhambi kila wakati. Na ndiyo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoona mja akifika katika balighin aqilin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa malaika wawili, Aqib na Ratib. Hawa malaika kazi yao ni kuandika dhambi na kuandika thawabu mpaka siku ile ambayo kwamba utamalizika. Kwa hivyo tauba ndiyo kitu ambacho kwamba mwanadamu katika mwezi huu wa Shaaban anafaa kujiandaa na anafaa kulia, anafaa kujitengeneza katika mwezi kama huu na taubatan nasuha, kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na madhambi. Tazungumzia tauba ni nini? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'an, ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi mlioamini, sio ya ayyuhalladhina kafaru au ya ayyuhalmuslimuna, hapana. Anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi kwamba mlioamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tubu ila Allah, tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala taubatan nasuha, tauba ambayo kwamba ni perfect, tauba ambayo kwamba ni ya ukweli, si tauba ya kuchezea. Kuna tauba ya kweli na kuna tauba ya kuchezea. Tauba ya kuchezea ni kufanya jambo leo na ikifika jioni ukamwomba Mwenyezi Mungu ukamwambia nisamehe, sitorudia tena lile jambo, kisha siku ya pili lile lile jambo unalirudia tena. Maulamai wanasema kalmustahzi lirabbi, ni kama kumfanyia istihzaa Mwenyezi Mungu, ni kama kumchezea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Taubatan nasuha ni kufanya toba ambayo kwamba hutoweza kurudia tena. Ndio Allah sema ya ayyuhalladhina amanu, enyi nyinyi mlioamini, tubu ila Allah, tubieni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala taubatan nasuha, tauba ambayo kwamba ni ya ukweli. Sasa tujiulize wenyewe, ma maana tauba? Nini maana huku kutubia? Kutubia ni kitu gani? Pengine watu wanasikia tauba inatajwa tu, toba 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 toba, nimetubia nimetubia. Wengine hawajui tauba ni nini. Kuna mtu hajui kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye hajua kufanya dhambi tu, hakuna siku hata moja ashawahi kuleta tauba. Na ndiyo maana tukaandaa khutba hii kuweza kuelezeana ma maana tauba. Tauba ni nini? Tauba, wanazuoni wanasema ayaqla abdan anil maas, ni kujitakasa mja, ni kujisafisha mtu anil maasi, kutokamana na kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani jambo lolote ambalo kwamba walijua nikilifanya jambo hili litamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni uliwache, ndiyo kujisafisha. Maana ya kwanza ya tauba. Ya pili, wanadamatu ala ma faaluhu, na kujuta, yani kujuta kwa nini mimi nikalifanya hili jambo. Najaribu kufasiri maana ya tauba. Nimesema maana ya tauba, watu wengi hawajui maana ya tauba. Tauba maana yake nikasema an yaqlaa abdan anil maas, ni kujitakasa mja kutokamana na kumaasi Mwenyezi Mungu. Ya pili, wanadamatu ala ma faaluhu, na kujuta na kwa kile ambacho kwamba unachokifanya kinachomuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ya tatu, wa an ya'zima an la yauda ilaiha, aazimie kwamba huyu hatoweza kurudia. Hiyo ndiyo maana ya tauba. Unapozungumza haya mambo na unapojitafata haya mambo vile yalivyo, basi ndiyo maana ya kutubia. Na ndiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema annadamu tauba, kule kujuta kwa kufanya kitendo cha kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni tauba tosha. Tunaambiwa Fa inna kullukum khata, sote ni wakosaji, kila mwanaadamu ni mkosaji. Wa khaira alkhata'in, na mbora katika wale wenye kufanya madhambi, wenye kufanya makosa, wenye kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, at-tawwabun, ni wale wenye kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukainuka usiku ukaswali rakatain, ukamwambia ya Rabbi, mimi nimekuasi madhambi mengi, ya Rabbi nisamehe madhambi yangu. Ikiwa hutanisamehe dhambi yangu, nani mwingine ambaye kwamba atanisamehe madhambi yangu? Wallahi wa billahi thumma wallahi. Neno kama hili unapolizungumza, Allah Subhanahu wa Ta'ala hukusamehe madhambi yako au akakubadilishia dhambi zako zikawa thawabu. Yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat. Kwa riwaya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema hubadilisha yale madhambi yakawa ni mema. Nani binadamu aweza kufanya namna hii? Wala yubali, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajali. Walamma ya'lam Allah, alipojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anna al-insana, kwamba mwanadamu atakuwa ni mwenye kutubii, ni mwenye kufanya madhambi kila siku. Aliangalia Mwenyezi Mungu ndiye aliyetuumba na ndiye anayetujua makosa yetu. Kila mtu hapa yojua kosa lake, kila mtu hapa yuko na weakness yake, na hiyo weakness ndiyo Ibilisi anayoitumia mara nyingi kukupoteza. Believe it or not, amini ama usiamini, hata mimi mwenyewe ninayezungumza niko na weakness yangu. Ibilisi ni mwanachuoni na Ibilisi ni mwerevu sana. Hakuna mwanadamu anayemshinda Ibilisi kwa akili. Kwa hivyo Ibilisi huangalia ile weakness yako uko nayo, anaichukua hiyo weakness ndiyo kukusababishia wewe kukupoteza. Na kama hauamini ndugu yangu, kila mmoja ajua weakness yake. Chunguza kuanzia leo, utaona. Alipojua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba waja ni wenye kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha wahi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inna Allah auha ila sahibi alqalam fi shimali alla yaktubu alkhati'ata illa ba'da sitt sa'a min wuqu'iha fa in taba 'abdihi faalqiha wa in lam yatub uktubha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala auha, alipoona kwamba mwanadamu ni mwenye madhambi sana na amempa malaika wawili, auha ila sahibi alqalami fi shimali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituma wahyi kwa malaika wa kulia Aqib, akamwambiaje? La taktubu alkhati'a, usijaribu kuandika madhambi mja wangu anapokosea, illa ba'da sitti saa min wuqu'iha, illa baada ya masaa sita. Malaika wa kushoto Aqib na Ratib, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuma wahyi kwa Atid Raqib wa kushoto, akamwambia kwamba la taktubu alkhatia, usijaribu kuandika dhambi illa ba'da sita saa, illa baada ya masaa sita. Yani mja wangu akinikosea kabla ya masaa sita, ikiwa hajatubia, uktubha, andika. Lakini ikiwa ametubia, alqiha, tupilia mbali. Kwa hivyo wakati tunapomwasi Mwenyezi Mungu tuko na 6 hours. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa masaa sita kabla ya kuandikiwa madhambi. Sasa tuangalilie ni nini natija ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kila kitu kiko na natija. Natija ya kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni nini? Natija yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema asa rabbukum, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ayukaffira ankum sayiatikum, awasamehe madhambi yenu mnayoyabeba kwa mgongo, wayudkhilakum jannatin, na aweze kuwaingiza pepo, tajri min tahtiha al-anhar, Pepo ambayo kwamba imepita chini yake mito, mito ya asali. Jannati allati wa'ida almuttaquna fiha anharun wa anharun min labanin, mito ambayo kwamba iko na maziwa, lam yataghayyara ta'amuhu, maziwa yenyewe hayabadiliki yakawa maziwa mala, always ni maziwa fresh. Wa anharun min khamrin, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema na kuna mto ambao kwamba ni wa pombe, bia, ladhatan lisharibina, ni ladha kwa wale wenye kupenda kunywa. Na tembo la peponi na tembo la duniani ni tofauti. Tembo la peponi unapokunywa, jiandae kujikojolea, jiandae kukosa heshima mbele ya watu, jiandae kutoa uchi wako mbele ya watoto wako. Lakini tembo la peponi ni tembo la raha. Kila unapokunwa unasikia raha zaidi kunwa. Wa anharu min khamrin, Mwenyezi Mungu anasema tembo ladhatan lisharibina, lina ladha kwa wenye kunwa. Wa anharu min asal, ushawahi kusikia mto wa asali wewe? Katika pepo kuna mto wa asali. Hii ndiyo natija ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na usidhanie kama kuingia katika pepo ni rahisi. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema huwezi ukaingia peponi ukiwa na madhambi, ni lazima uwe mtu wa tauba, kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nimesema tena, huu ni mwezi wa Shaaban, ni mwezi wa mja kufanya tauba, ili mwezi wa Ramadhani ukiingia ukukute uko msafi. Tauba ina sharti tatu kwa wasiojua. Toba iko na sharti tatu. Sharti la kwanza ni kuacha yale maasia. Ikiwa wewe ni mzinifu, basi acha uzinifu. Ikiwa wewe ni msengenyaji, acha usengenyaji. Ikiwa wewe ni conman, acha uconman. Ikiwa wewe ni mzungumzaji wa urongo, acha kuzungumza urongo. Ikiwa wewe ni mwizi, acha wizi. Kwanza ni kujitakasa na yale maasi. Hiyo ndiyo sharti la kwanza. Sharti la pili, ayandama alaiha, yani ujute, kwa sababu gani mimi nikamkosea Mwenyezi Mungu? Sijui kama kuna wakati umewahi kufanya maasia kisha ukajirudi mwenyewe ukajiuliza, kwa nini mimi nikafanya madhambi? Inafaa Muislamu anapofanya dhambi, kwanza, kitu cha kwanza ajute, ayandama, ajute kwa kile kitendo ambacho kwamba aliyokifanya. Kisha jambo la tatu, ayazima an la yauda alaiha, azimie kwamba mimi sitoweza kufanya, sitorudia hili jambo tena. Huko ndiyo kutubia. Wallahi thumma wallahi, mwanadamu amebeba umauti wake mgongoni wake any time. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mauti yanamfata, yanamkimbiza mwanadamu zaidi kushinda riziki yake. Yaani mwanadamu amebeba umauti wake hapa mgongoni. Napita barabarani pale saa hii nikaona damu, sijui ni nani ya mgongo hapo. Huyo bwana pengine hali yake hakuwa akijua kama atakuja kupata hilo jambo, lakini angalilia kupita tu tayari jambo limemtokea. Na ndiyo mwanadamu alivyo, amebeba umauti wake mgongoni. Siku moja jamaa mmoja alikuwa ameketi na Nabii Suleiman. Nabii Suleiman mara ghafla akaingia mgeni. Yule mgeni alipoingia akamwangalia yule mtu sana, na kisha yule mgeni akatoka kenda zake. Yule bwana akamuuliza Suleiman, huyu nani? Suleiman akamwambia, ukisikia malakul mauti, yule mwenye kutoa roho ndio huyo sasa. Sasa na mimi naogopa kufa, itakuwa vipi? Suleiman akamuuliza, watakaje? Akamwambia, bana, amrisha upepo unipeleke katika bahari.
Suleiman akauamrisha bahari, akamwambia mchukue, akauamrisha upepo, mchukue bwana, mpeleke. Akachukuliwa na upepo mpaka ufuo wa bahari. Akifika katika ufuo wa bahari akamkuta yule bwana baharini kasimama, acheka. Amuuliza, mbona wacheka? Asema, mimi ni malakul maut, nilikuwa nimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala nije kutoa roho yako hapa katika bahari. Sasa katika kumpitia Suleimani nikakukuta kwa Suleimani, ndio nikashangaa wakati wako umefika wa kutoa roho na wewe uko katika kwa Suleimani, itakuwa vipi? Kumbe wakati huo ndio umefika, na hapa hapa ulipofika sasa ndipo mimi nimeambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kabr, niichukue roho yako. Mwenye akaichukua roho yake, ikawa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waislam, waalam, tunafaa tujue anna taib, kwamba mtu yeyote mwenye kutubia na maasia, mwenye kutubia taubatan nasuha, habibur rahman, huwa ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahi wa billahi, unapokuwa wewe ni mtu mwenye kufanya maasia kisha ukawa unatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ukawacha madhambi kabisa. Kuna madhambi yanakuja kwa bahati mbaya, si ya kuazimia. Kuna madhambi ya kuazimia na kuna madhambi ya kuja bahati mbaya, yale usema kwamba ya kuazimia kwamba mimi sitoyarudia tena. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtu kama huyu ni Habibur Rahman, ni kipenzi wa Mwenyezi Mungu, kipenzi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna Allaha yuhibbu tawwabin, Mwenyezi Mungu apenda sana watu wale wenye kutubia. Wa yuhibbu almutatahhirin, na yuwapenda sana wale watu wa tahara wenye kujitahirisha, kwa sababu ukiwa wewe umetubia, moyo wako, mwili wako uko safi, moyo wako uko safi, dhambi zishaondoka, wewe umekuwa ni mtu ambaye kwamba uko tahara safi kabisa. Hata malakul maut akikujia, wanateremka malaika wanakuambia, ya ayatuha nafsul mutmainna, e nafsi uliyotulizika, irjii ila rabbiki radiyatan mardiya, rudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakuridhia, nawe ukaridhika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Radiyatan, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameridhika na wewe, maradhiya, na wewe ukaridhika. Fadkhuli fi ibadi, ingia katika waja wangu wema. Wadkhuli jannati, na uingie katika pepo yangu. Na ndio maana nikasema natija ya tauba, asa rabbukum an yukaffira ankum sayiatikum wa yudkhilakum jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Hiyo ndiyo natija ya tauba. Siku moja Umar bin al-Khattab, Amirul Mu'minin, katika maamiri wanne, wa ba'dahu fal afdalu as-siddiq wal afdalu athani lahu al-Faruq, Umar al-Faruq. Umar alikuwa ni kiongozi muadilifu wa hali ya juu sana. Siku moja Umar aja katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akifika katika mlango akuta shaban, kijana dogo, miaka 16, miaka 17, miaka 19, yabki, kijana kama huyu yualia bukaan shadida. Wajua kuna bukaan shadida, yani kile kilio cha kwikwi, analia sana, na ameketi katika stairs nje ya Mtume Muhammad, nje ya nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar radhiallahu anhu alipomwona kijana huyu akilia namna hii hakuzungumza na yeye. Abu Bakar akaingia ndani ya Mtume, ndani ya nyumba ya Mtume Muhammad, akamwambia, ya Rasulullah, raaitu shaban, nimeona kijana yabki bukaan shadida, yualia kilio kikubwa sana hapa nje ya mlango wako, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mtume Muhammad akashtuka, hiki kilio sikisikii. Akamwambia Umar, hebu mgundue ingie. Kijana akamwambia Umar, akaenda akamchukua kijana akamwingiza ndani ya nyumba. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ayuha sha, e kijana, ma yubkika, ni kitu gani ambacho kwamba kinakuuliza namna hii? Kijana amwambie, ya Rasulullah, dhambi dhambi, e Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dhambi yangu dhambi yangu. Akamuuliza, umemshirikisha Mwenyezi Mungu? Umefanya shirki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kijana akamjibu, dhambi ya Rasulullah. Akamuuliza, akakata nafsi? Umeua nafsi? Kijana amwambie Mtume, dhambi ya Rasulullah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaghfiru dhunuba, huwa akisamehe madhambi hata kama yamefika katika wingu saba. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala husamehe madhambi. Kijana amwambia, ya Rasulullah, dhambi akbar min dhalik, madhambi yangu ni makubwa kushinda mbingu saba. Mtume akashangaa, akamuuliza, adhambuka akbar min kursi, dhambi yako ni kubwa kushinda kursi ya Mwenyezi Mungu, kiti cha Allah? Kijana akamwambia, dhambi yangu ni kubwa. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamuuliza tena, dhambi yako ni kubwa kushinda arsh? Akamwambia, ya Rasulullah, dhambi yangu ni kubwa kushinda arsh. Mtume Muhammad akachanganyikiwa sana. Unajua, ukiambiwa namna hiyo lazima utakuwa confused. Hii dhambi kwani ni kubwa kiasi gani? Mtume Muhammad akamuuliza swala la mwisho, akamuuliza, dhambi yako ni kubwa kushinda Allah? Adhambuka akbaru min Allah, dhambi yako ni kubwa kumshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Kijana aliposikia Allah Subhanahu wa Ta'ala akatajwa, akasema la, alikataa, alisema hapana, dhambi yangu si kubwa kushinda. Mtume Muhammad akamwambia, niambie dhambi yako ni gani? Kijana amwambia, ya Rasulullah, astahi mink, na kuonea haya ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haya madhambi naona haya kukuelezea ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume Muhammad akamwambia, maadamu umekuja kwangu, ulikuwa umekuja kutaka nusra, basi nielezee madhambi yako ni gani? Kijana akaanza kumwambia. Umar bin al-Khattab kaketi, anamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Hapo jua yuwalia, amwambia, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, mimi ni kijana wa Ansar, sijawahi maisha yangu kufanya dhambi tangu nilipozaliwa, sijawahi kumkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kuna msichana ambaye kwamba alifariki na msichana huyu alikuwa ni mzuri ya Rasulullah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, umma wangu shida yao kubwa au fitna yao kubwa itakuwa ni wanawake. Mpaka bwana mmoja alitoka sehemu za nje akaja akaangalia namna wanawake wanaovaa uchi katika Kenya, akasema, wallahi, ikiwa nyinyi mnafunga mwezi wa Ramadhani, hali ikiwa hivi, saumu zenu zinakuwa makbul. Kuna kwa hali wanawake hawaonekani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema kwamba umma wangu fitna yao kubwa ni wanawake. Jana nimeona katika television na macho yangu, hata nikashangaa, kwa siku moja Kenya zinaa inafanywa mara 70,000. Yaani watu wanatumia condom 70,000 per day. Niliona jana. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allahu akbar.
Kijana anamwambia, ya Rasulullah, dhambi yangu ni kubwa. Akaanza kumwelezea, mimi ni kijana wa Ansar, nimeenda nikaona msichana mzuri akasiyekafiniwa, akatiwa ndani ya kaburi, akafinikwa, watu wakaenda zao, wansarafa nnasa min almaqabiri, watu wakatoka katika makaburi wakaenda zao. Baada ya watu kuondoka, mimi nikafukua kaburi, nikamtoa yule msichana, nikafanya na yeye kitendo cha ndoa. Zinaa siyo kitendo cha ndoa. Kitendo cha ndoa ni ile qabiltu tazwijaha wa nikahaha bilmahri almadhkur, umeruhusiwa na Allah subhanahu. Hicho ndicho kitendo cha ndoa. Nikisema kitendo cha ndoa, nataka muweze kuelewa ni kitendo gani kilichofanyika, si mnaelewa? Anamwambia, ya Rasulullah, nikamtoa huyu msichana nikafanya naye kitendo. Baada ya kumaliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa yule msichana uhai, akafungua macho, akaniambia, ewe kijana, ni dhambi gani hii unakwenda kunikutanisha nayo ya zinaa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Utakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kitu gani wakati umeingia katika sehemu yangu bila ruhusa yangu? Nimezikwa nikiwa tahara, waenda kunisimamisha mbele ya Mwenyezi Mungu nikiwa na janaba. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Kijana aliposikia namna hii, na yule mwanamke akafunga macho, alikusanya kusanya kusanya, akamzika yule na akafunika na akakimbia. Kutoka wakati huo alikimbia akiwa analia mpaka mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi thumma wallahi, dhambi hii Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipoisikia alisimama akamwambia, toka mbele yangu, toka mbele yangu, sitaki kukuona wewe. Kijana akatoka akilia. Umar ameshangaa, hii dhambi ni kubwa, kulala na maiti, dhambi kubwa sana. Kijana akatoka akaenda fi sahara, majabalini, akakaa wiki nzima bila kula wala kunywa. Yabqi sabahan wa masaan, analia mchana na usiku. Njaa ilipomfikia siku ya saba, akawa hana nguvu tena ya kusimama kwa sababu ya kukosa chakula na kukosa maji, akaanguka katika ardhi. Alipoanguka katika ardhi, akaanza kujigagaza, akamwambia, ya Rab, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nimekufanyia dhambi kubwa, nimekosea dhambi kubwa, wala yaghfiru dhunuba illa anta, hakuna anayekosea madhambi, anayesamehe madhambi isipokuwa ni wewe Mwenyezi Mungu. Na kuomba ya Rabbi, nisamehe madhambi yangu, na ikiwa hutanisamehe, tuma moto ya Rabbi uje unichome hapa hapa nimalizike. Aliposema maneno haya tu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamtuma Jibril alayhi salam kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jibril akija hakuja na raha kama kawaida, alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, inna Allaha yaqra'uka salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akupa salamu. Mtume Muhammad akaitikia salamu, kisha akamwambia Mwenyezi Mungu akuuliza, a anta khalaqta, wewe ndiye unayeumba ibadi, waja wangu? Hilo ni suala la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuuliza, wewe ndiye mwenye kuumba waja wangu? Mtume akamwambia bala, hapana, si hivyo, bal huwa khaliq, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye muumbaji. Akamuuliza swali la pili Jibril, na Allah Subhanahu wa Ta'ala akuuliza tena, a anta tarzuqu ibaduhu, wewe ndiye mwenye kuwaruzuku waja wake? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, bal huwa razzaq, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye Razzaq, mwenye kuruzuku, warazakani, na akaniruzuku mimi. Akamuuliza swali la tatu, wewe aakbalu taubata, wewe ndiye mwenye kukubali tauba za waja wa Mwenyezi Mungu? Hayo maswali matatu yakawa ni mazito kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad akashangaa, haya maswali bila shaka kuna sababu. Akamwambia hapana, Anayesamehe madhambi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi aliposema hivyo, Jibril akamwambia, basi sikiliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema hivi, amekuletea mtihani, akakutumia mja wake ambaye kwamba kafanya madhambi, ambaye kwamba dhambi lenyewe yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kakutuma wewe duniani rahmatan lilalamin, kwamba wewe uwe ni rehma kwa viumbe wake. Leo kijana mmoja kafanya dhambi moja, wamfukuza ndani ya nyumba. Siku ya Kiyama watakapokuja waja na madhambi kama Jabali Uhud na nini, wewe utaweza kuwaombea msamaha? Wallahi, yale maswali yakawa mazito sana kwa Bwana Muhammad. Mtume akanyamaza, fasakata, akanyamaza, akajua bila shaka nimefanya makosa kama lile lile kosa alilofanya Abasa wa tawalla. Jamaa kamjia kamgusagusa wakati anapoelezea watu wale Makuraish kuhusu dini, wadosi wa Kikuraish, akaja akamgusa bwana mmoja kipofu, akamgeukia, amwambia bwana, wacha kunisumbua. Mwenyezi Mungu kateremsha Abasa wa tawalla. Ndio hii hii leo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasomewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia kwa Jibril, aambiwa basi nakwambia hivi, mtumane huyo kijana haraka iwezekanavyo, na ukishamwita hapa umwambie kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kisha msamehe madhambi yake. Ulikuwa ni wakati wa maghrib. Saa hiyo hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuma masahaba, kimbieni, nendeni katika mkamtafute kijana. Kijana maskini akaenda akatafutwa, akipatikana taaban, hata kusimama hawezi. Kijana akaletwa ndani ya msikiti, akiletwa ndani ya msikiti, swala ishasimama ya jamaa. Mtume shamaeleza ghairil maghdubi alaihim waladdallin, watu wakaitikia amin. Kijana akafunga swala. Sura aliyosoma Mtume Muhammad alisema bismillahir rahmanir rahim, alhaakumut takathur hatta zurtumul maqabir. Wallahi, kumwakithiriesheni sana nyinyi wanadamu kutafuta wingi wa mali, hatta zurtumul maqabir, mpaka mukazuru makaburi. Akakumbuka lile kaburi la yule msichana. Kijana alipiga sayhatan wahida, upigo mmoja tu, kelele mmoja, na akaanguka. Inna lillah wa inna ilaihi rajiun. Akafa akiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamsamehe dhambi zake. Kwa hivyo Waislamu, tauba ni kitu ambacho kwamba ni muhimu sana kwa mwanadamu. Nikimalizia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema idha qala al-abd, anaposema mja inni akhafu minan nar, kwa sababu mimi nauogopa moto. Kwa sababu kila mtu akiulizwa ajua kwamba kuna moto na kuna pepo, si tulisema eh? Mwenye kumfurahisha Mwenyezi Mungu na akafata maamrisho yake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtia moto peponi, na yule ambaye kwamba tamkasirisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakataa kutubia akaenda na madhambi, ataingia wapi? Motoni. Sasa wewe, Mtume Muhammad anasema yule mwenye kusema kwamba mimi naogopa moto lakini bado yuwaendelea na maasi, fahuwa kadhab, basi kaa ukijua ni mrongo, wewe ni mrongo. Mtu ambaye kwamba ni mkweli mwenye kuogopa moto huwa hafanyi madhambi, na akifanya madhambi hutubia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal asr.